Serikali imeshauriwa kutoa elimu ya nyuki kwenye shule za msingi na sekondari pamoja na taasisi mbalimbali ili kuiandaa jamii kukabiliana na uvamizi wa makundi ya nyuki kwenye makazi ya watu. Ripoti kutoka uongozi wa machimbo ya dhahabu ya Shanta Ikungi mkoani Singida zilifikishwa kwa wataalamu wa nyuki wa kijiji cha nyuki na jeshi la zimamoto mkoani Singida kwamba kuna makundi makubwa ya nyuki ambayo yamevamia kwenye sehemu za ofisi, mashine na makazi ya watumishi, hali iliyozua taharuki kwenye utendaji kazi wa wafanyakazi wa eneo hili.
Tumekuwa na tatizo la nyuki, nyuki kuvamia baadhi ya maeneo yetu, na wakati mwingine wanasababisha madhara kwa wafanyakazi wetu. Tunatambua kwamba nyuki ni rasilimali, wanatoa mazao na mazao ambayo yana faida kwa jamii, hasasa hii jamii inayotuzunguka, tukitambua ya kwamba Singida hii mazao ya nyuki yako kwa wingi, lakini kiasi fulani kwa sababu ya mazingira yetu hapa na wingi wa watu tulionao, inapelekea wakati mwingine hawa nyuki wanatuletea madhara kwenye maeneo yetu ya kazi.
Si swala geni nyuki kuvamia maeneo mbalimbali, na wengi wetu tulichukua hatua kadhaa.
Nakumbuka tulivamiwa na nyuki mwezi wa 5 wakati naendelea na ujenzi pale kwangu. Tulipata hofu. Tulichokifanya pale ni kuwachoma moto.
Na swali la msingi hapa ni nini unaweza kufanya unapovamiwa na makundi ya nyuki?
Na naomba wananchi ambao wana changamoto kama hizi waweze kujitokeza. Nyuki ni rafiki wa binadamu, lakini ni mpaka ufahamu. Pengine watu wanatakiwa watumie muda wao mwingi sasa kujifunza maisha ya nyuki yalivyo, ili tuweze kuwa marafiki zao. Na nyuki wanatoa mazao ambao sisi binadamu pia huwa tunakula na wao wanakula, lakini sisi binadamu tunajitahidi kutengeneza makazi yao, ikiwa ni pamoja na kuhifadhi mazingira na kutengeneza makazi yao kama mizinga ili waweze kukaa siku zote. Sisi kwa kushirikiana na wadau hawa wa Jeshi la Zimamoto tutafanya tathmini ya ni makundi mangapi yako kwenye hayo maeneo ambayo sio makazi ya kwao. Nyuki hao tutafanya jitihada ya kuweza kukamatwa na kupelekwa kwenye kijiji chao ambao ni kijiji cha nyuki. Kijiji cha nyuki ni eneo ambalo nyuki hukamatwa na kupelekwa kwenye eneo hilo kutunzwa na kuzalisha kwa ajili ya manufaa ya kiuchumi na ya kiuhifadhi wa mazingira.
Kwa upande wa jeshi la zimamoto na uongozi wa Shanta Gold Mine wameishukuru kwa mbinu za kisasa kumaliza tatizo hili mgodini, ikiwamo kuwakamata nyuki hao na kuwapeleka kwenye kijiji chao ambacho kipo Kisaki, Singida.
Kwa kushirikiana na kijiji cha nyuki tumeweza kupata mafunzo ambayo yatatusaidia sisi kama wafanyakazi na timu ya idara ya mazingira kuweza kuwahamisha nyuki kutoka kwenye maeneo ya kazi na kuwapeleka kwenye maeneo mengine ambayo wanaweza wakaendelea na maisha mengine.
Kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunashirikiana na wenzetu wa kijiji cha nyuki katika kudhibiti haya matukio yasiendelee kutokea, yasiendelee kuwasumbua, kwa sababu wenzetu wa kijiji cha nyuki wao wanatumia kama nyuki ni fursa, lakini kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunafanya kwa ajili ya kuokoa watu wasiendelee kuumizwa na hawa nyuki.
Ripoti kutoka mkoani Singida zinaonyesha kwamba takriban watu 17 walipoteza maisha baada ya kuvamiwa na nyuki majumbani, mashambani na kwenye maeneo yao ya kazi mkoani humo. Unapoona kundi la nyuki limevamia eneo lolote, usijaribu wala kuthubutu kuwachoma moto. Toa taarifa kwa wataalam na wanaweza kutoa mazao zaidi ya 8 ikiwamo vumbi la Singida ama pollen. Vijana bila shaka mmenielewa, vumbi la Singida. Mimi ni Dennis Mwasalanga, Star TV, Kisaki, Singida.